Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka tushauriane, nataka tukumbushane, nataka tuelimishane, naomba tusaidiane ndugu zangu. Kuna yale wewe unayoyafahamu mimi siyafahamu, na kuna yale mimi nayoyafahamu wewe huyafahamu. Sasa naomba tushauriane. Sasa ngoja mimi niwashauri kwa yale mimi nayoyajua au yale ninayofahamu. Uendapo na utanishauri au utanifundisha kwa yale wewe unayoyajua. Dunia tunayoishi kuna mengi yanafanywa na viumbe kama wewe, na kuna mengi yanafanywa na vitu sio viumbe kama wewe. Yanayofanywa na binadamu mengi unayaona, na kuna mengine sasa anafanywa na vitu. Ndio maana wengi wanakutesa wanakuja kwenye mfumo wa giza, usiwatambue, usiwaone, kwa sababu wanashirikiana na vile vingine sio viumbe. Sasa turudi nyuma tusome Biblia Mwanzo hadi Agano Jipya. Tuanzie Agano la Kale, Agano Jipya. Agano la Kale linaongelea kuhusu upendo, linaongelea kuhusu kukemea wachawi, kuachana na uzinifu na usherati. Agano Jipya hivyo hivyo, lakini ndio vinaendelea. Kipindi cha Sodoma na Gomora waliyofanya Mungu amewaona. Unisikize vizuri, Mungu aliyaona. Hadi leo adui zako wanayoyafanya na wewe unayoyafanya wanayaona, Mungu anayaona. Ujue kuna miungu wengi. Sasa ushauri wangu nataka nikufundisha au nikupatie ushauri ni ya kwamba yule adui yako anayekutesa anaomba Mungu wake ili uendelee kuteseka. Sasa wewe unayosema ya kwamba kwa sababu majibu ya Biblia unasema kwamba saidia, msamehe, ombea adui yako, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba unapoomba, yani unapojiombea, ombee na wengine. Hawajasema ombea wengine ndio ujiombee. Hapana. Sasa wewe unayemwombea mema, jua Mungu unayemwomba ni Mungu aina gani. Usije ukakuta yule adui yako Mungu wake anayemwamini ndo huyo huyo na wewe unayemwombea mema, yaani yeye aendelee kukutesa wewe, halafu wewe kwa kuteseka kwako unamwambia Mungu wake ambariki. Unisikilize kwa makini, uwe makini unaposema eti Mungu mbariki. Uendapo ni yule Mungu wake anayemwabudu, anayeabudu, anayeabudiwa, ila kutese wewe. Halafu na wewe tena unasema Mungu mbariki, Mungu mpiganie adui yako. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mimi nitazidi kuwashauri. Hata mkinitukana, mkinizalau, haina shida, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kipindi cha Farao, kipindi cha Herode, kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu, Mungu aliwaona. Unamwomba Mungu, wewe unaomba Mungu wa aina gani? Kwa nini Mungu aliwaangamiza? Kwa nini Mungu aliwaondoa? Tafakari mara mbili. Mimi kwa kuomba naomba Mungu ondoa maadui. Mungu ondoa adui zangu. Kwa sababu wale maadui zangu wanaomba Mungu wao ili niangamie mimi, ili waniangamize mimi. Siwezi kuomba ule Mungu wao eti waendelee kubarikiwa. Hapana. Naomba nibarikiwe na familia yangu na wengine wafunguliwe. Yule Mungu wao. Wengi siku hizi wanaabudu miungu, wanatumia miungu, wanasema ni Mungu wao, halafu wanasema Mungu wabariki maadui zangu. Ukisema hivyo kuanzia leo, unisikilize mimi Prophet James Ndayishimiye ushauri wangu. Yule adui yako anaabudu Mungu wake. Ukienda kusema Mungu mbariki adui yangu, maana yake ule Mungu wake ndo unamwambia mbariki kwa mateso yako. Ambariki azidi kukuangamiza. Kemea kuanzia leo. Biblia inasema upendo, Ujitenge na uzinifu au uzinzi na usherati na uchawi. Siku hizi sasa kuna madini na makanisa, uzinzi umejaa, uzinifu, uasherati, uchawi. Jua Mungu unayemwomba ni Mungu aina gani? Je, mahali ulipo unaomba Mungu wa ukweli au unaendelea kuomba miungu? Unashuhudia au unashuhudia miungu au unashuhudia Mungu wa ukweli? Upige mahesabu na utafakari mara mbili, usije ukajikuta unashuhudia miungu wa maadui zako, halafu unaenda kushuhudia miungu ya maadui zako, unawaambia miungu wawabariki maadui zako, uendelee kuteswa. Endelea kuombea mema ya kwako, endelea kuomba Mungu akubariki, akufungulie milango, akuponye, akupiganie. Mungu wa ukweli. Naomba tuchangie maneno, nitatoa mstari uisome, uangalie vilivyojaa dunia tunayoishi, vinavyofanyika sana sana ndani ya makanisa, ndani ya madini. Imejaa chuki, imejaa uzinifu au uzinzi, uasherati, ndio vinaongoza. Kwa nini vinaongoza ndani ya makanisa? Kwa nini vinaongoza ndani ya madini? Kwa sababu wanaamini miungu, wanaabudu miungu. Uwe makini ndugu yangu mtazamaji, uwe makini, usijikute na wewe unaingia kwenye miungu, unaabudu miungu kama wale. Nitaenda kuwashauri, naomba uchukue kalamu au uchukue Biblia usome Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wawili au wa pili, sura ya 21 mstari wa 10 hadi wa 14. Utasoma tena Ezekieli sura ya 6 mstari wa 9. Ndugu zangu, ukimaliza hapo usome tena Mambo ya Walawi au ya Walawi sura ya 17 mstari wa 7. Ukimaliza utasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 hadi 20 na sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mungu hapendi uzinzi. Mungu hapendi uasherati. Mungu hapendi uchawi. Lakini ndio vinaongoza kwenye makanisa, kwenye madini. Hapo nasema Mungu amesema tumee maadui zetu. Ni Mungu gani amesema hivyo? Uwe makini, ujue Mungu unayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Usijikute Mungu wa maadui zako, Mungu wa wachawi, Mungu wa waganga wa kienyeji, Mungu wa Illuminati, Mungu wa na kadhalika, ndio unaabudu na wewe. Alafu ndio unawaambia bariki maadui zangu, bariki. Wataendelea kubarikiwa kwa sababu unaomba ule ule Mungu wao. Jitenge na miungu. Mimi hapo Prophet James Ndayishimiye nitaendelea kukemea. Nitaendelea kukemea miungu, kumkemea shetani, kukemea wachawi, kukemea waganga wa kienyeji, kwa sababu wanasema ya kwamba niombee adui yangu. Hapo na jambo lingine linakuja, umshauri adui yako, umuonye adui yako. Ndiyo siku hizi wote maadui zako ni watu wanasema ni watu wa kanisa, watu wanaingia kanisani. Utakutana naye eti unamshauri, yeye ndo anajua Biblia kuliko wewe unaenda kumshauri. Yeye ndo atapenda kushauri kuliko wewe. Ndio maana nawaambia azidi kuomba sana, nazidi kukemea, nazidi kujitenga. Naongea yote kwa sababu watu wengi hawajui, wanaenda kwa mkumbo. Sisi tuliojua ukweli ndio unakuta tunatengwa, ndio unakuta watu wengi wanatudharau, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi niko hapa kuwashauri ili ujue Mungu wa ukweli unayemwomba.
Mungu aliyeumba mbingu na dunia, akaumba watu na vitu, aliyekuumba wewe. Adui yako anaomba Mungu wake. Wachawi wana Mungu wao, waganga wa kienyeji wana Mungu wao, Wafrimason wana Mungu wao. Tembea dunia nzima, hutokutana na mchawi hamtaji Mungu, hutokutana na adui yako hamtaji Mungu. Wote wanasema Mungu kwa sababu wanaomba miungu. Na kutakutana uzinifu ni wingi, uasherati ni wingi. Mnatishiwa kwa sababu anasema Mungu, Mungu, Mungu. Jua huyu Mungu wanayomtaja ni Mungu aina gani? Mimi namtaja Mungu aliye hai, El Elyon God Most High, Mungu mwenye huruma, Mungu aliyeniokoa mimi akanitoa kwenye usherati, ulevi, uzinifu, mambo kama hayo, akaniokoa. Hasa wewe jichunguze na ujue Mungu unayemuomba. Jichunguze, usije ukakuta adui yako wewe mwenyewe ndio unamuongezea nguvu za kukutesa. Usije ukakuta adui yako wewe mwenyewe ndio unamjaza nguvu ila akuangamize, ila kumalize, kwa sababu unamwombea kwa Mungu wake aendelee kumbariki kwa yale mabaya anayoyafanya. Ndio maana wachawi ni wengi, ndio maana maadui ni wengi, kwa sababu hamjui Mungu mnayemuomba. Mnaomba Mungu wao wa maadui, mnaabudu miungu. Simamisheni wana wa Mungu, simamisheni wana wa Mungu aliye hai. Huu ni ushauri nilikuwa nao kwa siku ya leo, na kwa yoyote amenisikiliza na kufanyia kazi, Mungu awabariki. Mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.